Tunaona kwamba katika hii sura ya 3 Musa alikuwa ashakimbia kule nchini Misri, akiwa ameogopa ule utawala wa kifalme na amekimbilia kule kwa Yesu. Sasa alipokuwa kule, tunaona kwamba alikuwa akichunga kundi la kondoo la mkwewe Yesu. Akiwa anachunga, ghafla aliona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Akasema, ngoja nigeuke niyaone maajabu haya ambayo sijawahi kuyaona. Na kipindi anageuka, Mungu ndipo anamwambia Musa, vua viatu vyako maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa nilichokuwa nataka nilichojifunza mimi hapa, kitu cha kwanza, kwamba muda mwingine kumbe unaweza kujifanya unakimbia, kumbe ni mpango wa Mungu, anataka kutumia hata huko kuliko kimbilia, ila akutane na wewe afikishe ujumbe wake. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba Mungu anatuma malaika wake kwa mtindo kama ndimi wa moto ambao kijiti kinawaka. Unaambiwa kile kijiti kilichokuwa kinawaka alikuwa ni malaika wa Mungu yule. Alikuwa ni malaika ambaye ametumwa na Mungu. Kwa hiyo Musa yeye alikuwa anaona tu kama ni muujiza au kama ni kitu cha ajabu. Kumbe Mungu hana mipaka. Anaweza kutumia hata moto unawaka sehemu, kumbe ndo amemtuma malaika wake akufikishie ujumbe. Lakini atazama sasa Musa. Musa yeye anataka tu aone maajabu. Kumbe Mungu anamtokea. Baada ya kumuona hivyo, Mungu anamwambia, Bwana, nimesikia kilio cha wanangu kule wanavyoteseka, sasa nataka nikutume ukaokoe. Sasa Musa anajiuliza, unanituma mimi kwani mimi kama nani? Yaani yeye Musa alikuwa ni mtu ambaye kimsingi anajishusha au anajidharau, alikuwa hajichukulii maanani. Umeona? Kwa hiyo Mungu anamwambia kupitia wewe ndio unafanya. Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kujikuta unakimbia au unajitenga katika hali fulani, unakimbia matatizo, kumbe Mungu anataka uende sehemu fulani ili akusikilize au umsikilize kwa makini. Kwa hiyo ukiona kuna tatizo, afu ukaona ikafika hata hali unajitenga na wale ndugu zako, ujue hapo Mungu bado kuna ujumbe wako anataka ufikishie ili uweze kuwasaidia wale wengine. Kwa hiyo unaweza kutambua tu kuna tatizo hapa, unaona kweli hapa pana shida, lakini hujui namna ya kusaidia. Kwa hadi Mungu anakuja anajifunua kwako. Kwa hiyo unaelekezwa, lakini uwe tayari sasa. Uwe tayari kupokea ule ujumbe. Usianze kuweka tena vikwazo au namna hii na hii, hapana. Ukiona hivyo ujue ukileta na Mungu akishakutokea vile, uwe tayari kwa ajili ya kutumika. Na wewe unatumika tu kama chombo. Usije ukasema sasa, mimi ndio hivyo, hapana, hapana. Wewe ujue tu Mungu amekuchagua utumike katika kwa kulitatua lile tatizo uliloliona mbele yako. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, uwe tayari hata kama unapoona tatizo. Swala la kukimbilia hapa ni Mungu mwenyewe. Mungu, ukishaona tatizo muulize Mungu, mbona nimeona kuna shida hii? Mungu atakupa majibu tu. Na katika majibu yale ukishayapata basi ushashirikishana na wenzio katika